Bwana, wanakwambia mtu anayejiandaa kufeli huwa anajipanga vizuri kwa ajili ya kufeli, na mtu ambaye anajiandaa kufaulu huwa ana mipango yake ambayo inamfanikisha kuelekea mpaka anafanikiwa. Kikubwa sana ni wewe mwenyewe kujipanga kuhakikisha kwamba unafikia kwenye ndoto zako kufanikiwa. Hicho kitu nakiona kwa upande wa Simba. Hivi Simba wanajiandaa kufaulu au wanajiandaa kufeli? Hilo ndio swali ambalo najiuliza sana. Kikubwa ni kuhusiana na swala zima la kambi, na hapa niko na Zuberi George Mkaraboko, mtakuwa mnafahamu ni mwamba kabisa huyu, anajua sana kuzungumzia masuala ya soka na vitu kama hivyo. Zuberi, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, niko poa, safi.
Uko vizuri? E bwana, kuna kitu ambacho nakijiuliza. Simba wamejiandaa kufeli, wamejiandaa kufaulu kuelekea msimu ujao.
Maandalizi ni mwanzo pamoja na hitimisho. Kwa hiyo ni zaidi kusema unapoona sasa jambo basi limekamilika, ni sivyo, kwa sababu kujiandaa kwa jambo huwa tunalitathmini pia hatima yake ya mwisho. Wanasema at the end you will justify the means, kwamba mwisho ndio unajua maana ya jambo zima. Kwa hiyo unaweza ukaona labda wanaenda taratibu, lakini pengine mwisho ikawa sawa. Kwa mfano umejaribu kugusia kwamba tunawaona sasa hivi wanakwenda pre-season, sio kule ambako walitoka msimu uliopita, lakini hatuna hakika kwamba huko ambako walitoka msimu uliopita ambako hakufanya vizuri, safari hii wanarudi huko huko. Je, huu mwenendo utakuwaje? Huwezi kujua. Pre-season ya msimu uliopita iliathiriwa na mambo mengi. Hao walikwenda pre-season ya msimu uliopita kwanza wakiwa na idadi mpya ya wachezaji wapya wengi, lakini walikwenda kwa mafungu mafungu ambayo vile vile yalileta athari moja. Pili, walikwenda wakiwa hawana kocha mkuu. Sasa unaona mfumo wa pre-season ulivyokwenda, lakini pia wale wachezaji hawakukutana kwa pamoja kwa haraka. Lakini alikuwepo, lakini wachezaji hakuwapata kwa wakati.
Kocha mkuu alikuwepo, Robertinho, yes.
Lakini vile vile walikwenda kwa mafungu. Maana yake nini? Kwamba kulikuwa na shida, lakini quality ya wachezaji. Unajua pre-season ninachukua majuma 8 tu ile. Majuma 8 takriban miezi miwili. Lakini kwenda kwenye ligi unacheza ligi takriban msimu mzima, maana zaidi ya miezi 8. Kwa mfumo wa soka ligi inachezwa takriban miezi kama 7 hivi. Kwa sababu mwaka wa mpira sio mwaka wa mwezi wa kwanza mpaka 12, kwa sababu ligi inaanza mwezi wa 8 na kuisha mwezi wa 5 mwakani. Kwa hiyo unahesabu pre-season inachukuliwa kama wiki 4 mpaka 6 zile za mwanzo. Sasa nini maana yake? Kwamba unaweza ukawa na wachezaji pre-season, haina maana kuwa na pre-season mbaya basi ni kuwa na msimu mbaya. Zipo timu zinaanza pre-season vibaya zinakwenda vizuri. Kinachoweza kuleta ubora wa pre-season ni ubora wa wachezaji kuunganika kwa faida ya timu. Unaweza ukawa na pre-season nzuri ukawahi mapema, lakini kama una wachezaji ambao hawana ubora wa kuunganika kwa faida ya timu haikusaidii. Lakini pre-season sio mazingira. Pre-season ni utayari wa kile unachokifanya kiende kuonekana kiwanjani. Ndio maana unaweza kutoa mfano, msimu uliopita Yanga walikuwa Avic, Simba walikwenda Dubai, Simba walikwenda Uturuki, lakini matokeo yake mambo yakawa tofauti. Lakini zipo nyakati Simba walikuwa huko huko nje wakarudi hapa wakashinda ubingwa. Kwa kinachoweza kuleta determination kwenye pre-season ni ile quality ya kile kitu ambacho mko nacho kwenye msimu na wachezaji mliounganisha vile watakavyounganika kwa faida ya timu.
Na ukiangalia Simba sasa tukifananisha na Yanga, umezungumzia Yanga alikuwa Avic Town. Yanga amefanikiwa, wamechukua ubingwa na Avic Town. Sawa, wanabadilisha nao wanaenda sehemu nyingine, lakini tukiangalia kwa Simba kwenda nje, umezungumzia hapo kuhusiana na kuunganisha timu, lakini kuna safari, kuna siku kadhaa unaichukua labda 5 kwenda 3 kwenda kurudi tena 3, maana yake hapo unapunguza siku. Kuna haja gani ya kwenda huko kama ni lengo ni kutengeneza umakini wa wachezaji na kuunganisha timu? Kuna haja gani kwenda mbali kabisa huko? Hawezi kwenda Kenya, Zanzibar au kwenda Bagamoyo, Morogoro hapo kana kambi safi kabisa wakaitengeneza kama Yanga ambavyo walifanya Avic Town.
Kwanza hakuna sehemu ambayo inaweza kuchukua siku 3 kwa ndege kusafiri, hakuna kwa dunia hii. Nafikiri ni maeneo machache sana.
Kuna sehemu ndege unaunganisha kama safari ya Simba.
Sawa, lakini inaweza kuchukua ni masaa 6 7 wanakwenda. Kinachofanya waende huko ni utulivu tu na mazingira na wepesi wa kupata vitendea kazi, ndio wanachowapeleka nje ya nchi. Lakini nilichosema kwamba vitu hivyo vyote haviwezi kutosha kama una wachezaji bora kwenye timu. Kinachoweza kupa mafanikio ni kuwa na wachezaji bora kwenye timu na ambao watakuwa tayari kuisaidia timu, na kuwa na wachezaji bora kwenye timu watakuwa wanacheza kwa faida ya timu. Ukiangalia wachezaji wengine kwa mfano wa Simba, Yanga na wengineo, unaweza kubaini kwamba inaweza kawa timu ikawa na wachezaji wengi bora lakini wasiwe bora kwenye timu. Kuwa bora kwenye timu ni kuunganika kama timu. Kwa hiyo moja. Lakini uwepo wa Avic bado unarudi. Yanga walikuwa Avic lakini walikuwa na vitu bora kwenye timu. Kwa hiyo bado safari haina athari kama unakuwa na ubora kwenye timu. Lakini safari inaweza kaonekana nao ni kikwazo kama utakwenda huko hukufanya lolote. Watu watakachoangalia ni umbali uliokwenda. Kwa nini nataka kusema kwamba ule ubora ambao unapatikana kwenye timu na uwezo wa muunganiko wa wachezaji ndio wenye mafanikio zaidi kuliko kuweka kambi hapa au Msumbiji, au Msumbiji kwenda kuweka Malaysia, kama si Malaysia kwenda kuweka Uturuki. Kwa ni hivyo, kwa ubora wa timu ndio unaoleta matokeo kuliko safari ya kambi.
Kuna vitu ambavyo naviona viwili, wewe nataka unipe comment yako. Simba inasajili wachezaji ambao kocha hayupo akiwasaidia kuona jicho la jinsi ambavyo wataenda kukiendesha kikosi, maanake anasajili viongozi.
Lakini wakati huo kambi itahitaji kuwepo na kocha ambaye ataenda kuiunganisha hiyo timu. Timu iko chini ya Mgunda. Unaiona Simba inaenda kufaulu kwenye mipango yake au inaenda kufeli kwenye mipango yake, hasa kwenye upande wa kuunganisha timu?
Kuna mambo mawili. Kutokuwa na kocha kwenye timu ni kitu kingine, lakini kuwa na taarifa ya performance ya wachezaji kwenye timu ni kitu kingine. Dunia imebadilika sana. Sasa hivi unaweza ukajua performance ya wachezaji wako nje hata ya utaratibu wa benchi lako la ufundi. Ndio tunasema unatumia wapiga ramli wa kisayansi ambao wao ni wachambuzi, wanasema tactical analysis, performance analysis, ambao duniani wanapatikana. Unaweza kuwapa nafasi katika msimu, unatuma mechi zako zote zile ambako wachezaji wako wamecheza kwa msimu, wao wanaziangalia, wanakufanyia analysis, na unaweza ukasajili hivyo kwamba bwana, katika hili eneo hili, katika wachezaji hawa, kama unaboresha boresheni nafasi hii, kitu ambavyo timu inaweza kufanya. Lakini pia kuna kusajili kwa kutumia kocha ambaye mko naye kwenye timu, lakini kuna kusajili kutumia wataalamu wa benchi la ufundi ambao kiuhalisia sisi katika ligi yetu
Ambalo Simba pia hawana wataalamu, hawana.
wao wanayo kamati ya usajili ambayo na yenyewe sitaki niwaondolee heshima. Wako watu pale
Lakini si vibaya ukisema hawajitoshelezi.
Sitaki niwaondolee heshima sana kwa sababu ni kamati wanayoitumia tangu nchini imeanza. Hawa hawajawahi kuwa na sporting director. Simba hawajawahi kuwa na sporting director. Wana kamati ya usajili ndio wako akina Magori. Sasa sitaki niwaondolee heshima kwa sababu ziko nyakati wamesajili vizuri na timu imepata mafanikio. Kwa hiyo hizi kamati zao za usajili haina maana kwamba hawa hawapati ushauri wa wataalamu. Wako wataalamu wanawashauri, wanafanya hizi sajili zao kwamba kwa faida ya mchezaji kama huko na timu yenu inakuwaje. Unajua mchezaji sasa hivi akiwa bora kama anaunganishwa na watu wengine anaonyesha ubora, wanaweza kusajili. Sasa swala la maandalizi ya timu, hapo ndipo pana umuhimu wa kocha. Kwa hiyo kusajili wachezaji kwa namna hii kocha hayupo, sio kwamba ni tatizo kubwa sana. Ziko timu zinakuta makocha, wanakuta timu zina wachezaji. Nimekupa mfano sasa hivi Slot kaenda pale Liverpool, kakuta wachezaji wapo. Maana yake kama kuongeza wataongeza wawili watatu.
Lakini ilikuwa sio pre-season ambayo inatakiwa sasa kuingia wachezaji wengi wapya, dirisha kubwa.
Sasa pre-season Sasa pre-season ni nzuri sana kuliko katikati ya ligi. Kwa sababu sasa hivi kwa mfano wachezaji wakisajiliwa alafu kocha akatambulishwa kabla ya pre-season, na hakika watafanya hivyo. Lakini kama si hivyo, manake Mgunda si yupo. Akipata wachezaji akaenda nao pre-season ni nzuri zaidi kwa sababu ndiko atakako kwenda kuwafanyia assessment. Nakupa mfano mdogo. Kibu Dennis Prosper ni mchezaji ambaye alipoteza confidence kwa sababu ya watu kumzomea.
Ndio.
Na utakumbuka Kibu Dennis kabla ya Robertinho kwenda nao Uturuki kwenye ile kambi, Kibu Dennis alipoteza kabisa confidence.
Alikuwa waovyo sana.
Alikuwa anaonekana wa ovyo, lakini miongoni mwa watu ambao walimrudishia utulivu Kibu Dennis alikuwa ni coach wa mazoezi wa Simba wakati ule, simesahau jina lake.
CSS Moscow nadhani ndo aliwafunga, eh?
Sasa CSKA Moscow.
CSKA Moscow.
Sasa nini ambacho kilifanyika ni kwamba coach wa viungo wa Simba alitumia tiba ya kisaikolojia.
Yeah.
Alikuwa anakaa na Kibu Dennis na kumueleza nini, vitu gani vya kufanya. Kwa muda mrefu anakaa naye peke yake. Baadaye huko walikuwa wanafanya mazoezi kwa mujibu wa maelezo ya huko, walikuwa wanatafuta wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma kule. Walikuwa wanawaambia jamani, yule mchezaji kila akigusa mpira mshangilieje, mshangilieni, ili watibu ubongo wake kuanza kutengeneza confidence.
Akawa anamtibu ubongo wake. Psychological.
Sasa ile tunasema ni emotional control. Kwa wachezaji wengine, kuna wakati mwingine unaweza ukawa treat kisaikolojia. Sisi yetu wachezaji wetu wengi ni saikolojia tu. Kama mchezaji unamwambia umekaa muda mrefu, huna tija, Mzamiru Yassin ubora wake utapata wapi? Lakini kama mnaendelea kuwashangilia mnapata ubora. Kwa hayo ndio mambo ambavyo yanavyokwenda. Kwa hiyo vitu vingine vinataka tiba za kisaikolojia.
Kuna haja ya Simba kujiandaa kupata ubingwa msimu ujao au kukiandaa kikosi kwa ajili ya misimu mingine kuwa mabingwa, kwa hali unavyoiona sasa hivi jinsi ambavyo wanatoa toa wachezaji na kuingiza?
Yote yanawezekana. Wakipata wachezaji bora wenye uwezo bora wanashinda ubingwa, lakini kama watakuwa hawajaunganika haraka, tuwape msimu mwingine.
Bwana, nikushukuru sana. Hii ni Like Media, lakini pia mfalme wa soka naye tupo naye hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa kuichagua Like Media, na wakati wote subscribe basi ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinadondosha humu kila siku, michapo na story kama ambavyo nimekuambia. Jiandae kufaulu, sio kufeli. Chao.